SABABU 5 zinazofanya asilimia 80 ya wanawake waliofika chuo wasidumu katika ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba asilimia 80 ya wanawake waliofika chuo hawawezi kudumu katika ndoa kwa sababu hizi tano ambazo nitaweza kuzitaja. Na hizi sababu ni sababu za kawaida ambazo wewe unanisikiliza unaweza kuhisi kwamba ni sababu za kawaida, lakini sababu ambazo huwa zinapelekea asilimia 80 ya mabinti au wanawake waliofika chuo wasiweze kudumu katika ndoa. Sababu ya kwanza ni kwamba wanakazwa na wanaume wengi kwa ajili ya kupata pesa. Ni muhimu kufahamu kwamba wanawake waliofika chuo kwa asilimia 80 wanakazwa na wanaume wengi sana kwa ajili ya kupata pesa. Hii hali huwa inafanya mwanamke kuzoea kwamba uchi wake ni kitega uchumi. Kwa hiyo hali hiyo, hata kama ataingia katika ndoa, bado ataendelea na hii tabia kwa ajili ya kupata pesa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea wanawake waliofika chuo wasiweze kudumu katika ndoa. Na pia sababu nyingine inayopelekea wanawake waliofika chuo kwa asilimia 80 wasidumu katika ndoa, wanakazwa na malekcha wengi kwa sababu ya kupata maksi nzuri au kupata matokeo mazuri. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea wanawake waliofika chuo wasiweze kudumu katika ndoa. Ni kwa sababu mwanamke yeyote ambaye anatoa uchi wake kwa ajili ya kupata kitu fulani huwa anazoea hiyo tabia. Kwa hiyo hata kama ataingia katika ndoa atazoea kwamba nikitaka kupata kazi nitatoa kitumbua. Kwa hiyo hali hiyo hata kama yupo katika ndoa itamfanya mwanaume agundue na mwisho wa siku ataachana na huyo mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea asilimia 80 ya wanawake waliofika chuo wasidumu katika ndoa. Na pia sababu nyingine ni kuacha kuishi katika misingi ya tamaduni za Kiafrika. Ni muhimu sana kujua kwamba wanawake waliofika chuo asilimia 80 wanapofika chuo wanaambukizana tabia ambazo sio sahihi na wanaacha kuishi katika misingi ya tamaduni za Kiafrika. Unaweza kukuta mwanamke kisa yupo chuo anavuta bangi, kisa yupo chuo anaenda klabu, kisa yupo chuo anafanya mambo ambayo katika misingi ya tamaduni za Kiafrika mwanamke hataki kuyafanya. Kwa hiyo sio ajabu kuona wanawake asilimia 80 wanaofika chuo hawadumu katika ndoa kwa sababu ya hii sababu. Na pia sababu nyingine, wanaamini asilimia 50 kwa 50, na wengine wanaenda mbali zaidi, wanaamini asilimia 90 ni za kwao na asilimia 10 ni za wanaume. Kwa hiyo hali ambayo inapelekea ndani ya ndoa mwanaume anatakiwa aoshe vyombo, mwanaume anatakiwa apige deki, mwanaume anatakiwa amwoshe mtoto, ili hali tupo Tanzania, hatupo Marekani. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea asilimia 80 ya wanawake waliofika chuo wasidumu katika ndoa. Na pia sababu nyingine ya wanawake waliofika chuo wasidumu katika ndoa ni watu ambao hawana staa ya wanamke, yaani kutokana kujifunza tabia mbovu mbovu kwa marafiki tofauti tofauti, huwa ile staa ya wanawake huwa inatoka, hali ambayo inafanya anapoingia katika ndoa anadharau mwanaume. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea asilimia 80 ya wanawake waliofika chuo wasidumu katika ndoa. Sio ajabu mwanamke alifika chuo asidumu mwaka mmoja katika ndoa. Hii ni kwa sababu ya hizi sababu ambazo nimeweza kuzitaja. Na ukiangalia, ukishika mwanamke ambaye ameishia form 4 au ameishia la saba, ni rahisi kudumu katika ndoa kuliko mwanamke ambaye amefika chuo kwa sababu ya hizi sababu ambazo nimeweza kuzitaja. Lakini kumbuka, kama unahitaji ushauri au mafunzo pamoja na video za faragha kwa yule ambaye anahitaji pia kilainishi cha faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Na kumbuka, hakikisha unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Nicheki WhatsApp, na kama upo nje ya Tanzania nitakutumia kwa njia ya PDF ili kupata hiki kitabu. Asante, naitwa Isaac Kanyankore.